Tumekutana hapa kwa jambo moja kubwa. Wote mnafahamu kwamba Tanzania sio kisiwa. Tumekuwa katika janga la corona, kwa Kiswahili Uviko 19, na ugonjwa huu upo, na kwa muda mrefu kumekuwa na mapambano ya kupambana na Uviko 19 kwa maelekezo tuliopewa na wataalamu na mambo mbalimbali ya kuzingatia: kunawa mikono, kuvaa barakoa, lakini kikubwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutufanya Watanzania kupata chanjo kama ambavyo mataifa mengine yote duniani yanaendelea kuchukua hatua za chanjo. Sasa leo tuna jambo letu, na jambo letu hili linakutanisha mimi mkuu wa mkoa kama kiongozi wa serikali, nikiwa na balozi wa Canada, nikiwa na askofu wa KKKT na viongozi wengine wa dini, lakini nikiwa na katibu tawala wa mkoa, mganga wetu mkuu na madaktari wengine na wakuu wa wilaya wako hapa, wawakilishi kutoka Wizara ya Afya na TAMISEMI wapo, tumeshirikiana nao. Sisi tumeona ili tuungane na Watanzania na wana Dar es Salaam kwa wingi zaidi, tumeona kwamba leo tukutane tuwaeleze wana Dar es Salaam na wengine ambao sio wana Dar es Salaam kwamba siku ya kesho kuna mechi ya ngao ya hisani kati ya Simba na Yanga. Ni mechi kubwa inayovuta hisia sana hapa Tanzania. Na kwa maana hiyo Dar es Salaam kesho itasimama na Tanzania itasimama. Lakini mechi hiyo ili ipate baraka nzuri zaidi, kesho kuna big match nyingine kabla ya mechi hiyo, ni kati ya mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa, na ndio maana yuko hapa balozi wa Canada, yeye pia atakuwa ndo captain wa timu yao ya mabalozi. Tunaye mchungaji Fupe hapa, ndo captain wa timu ya viongozi wa dini, kamati ya amani. Kwa hiyo kesho saa 8 mechi hiyo ndio ya utangulizi. Tulizoea mechi utasikia labda under 20 wa Simba na under 20 wa Yanga au sijui nani. Mechi sasa inakuwa ni ya viongozi hawa wa dini, kamati ya amani na mabalozi wanaowakilisha nchi zao. Kwa hiyo sisi pamoja na kucheza tuna ujumbe, tuna jambo letu tunalolitaka, si tu matokeo ya mechi. Naamini kila timu iko tayari kuonyesha kabumbu safi, namna walivyojipanga, lakini matokeo yoyote wako tayari kuyapata, lakini matokeo makubwa wanayotaka ni kuhamasisha watu wachanje kesho. Balozi yupo hapa ataeleza umuhimu wa chanjo, kuchanja kwa hiari. Kwa hiyo tunajua kesho kuanzia saa 12 asubuhi, na kuna watu wataingia hata usiku, yaani ile saa 12 watu wataanza kujaa uwanjani. Tunataka kuwatangazia kwamba kesho ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ikishirikiana na wataalamu wa afya tunawaletea huduma Ya kuchanja kwa hiari. Najua kwamba mtu amejidunduliza kuja kuona mechi ya Simba na Yanga. Inawezekana katoka Lindi alikuwa anakosa muda wa kuchanja, katoka Morogoro kakosa muda wa kuchanja, katoka Mwanza, katoka wapi, wote watakuja uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo kutakuwa pale na huduma ya chanjo, na tunaifanya sisi kama Dar es Salaam, tunaifanya hii kwenda kumaliza chanjo zote. Dar es Salaam imefanya vizuri, na viongozi wa dini na watu mbalimbali, wadau mbalimbali wameshirikiana na serikali ya mkoa. Dar es Salaam watu mwitikio ni mzuri na ni mkubwa. Sasa mimi nikasema hizi zilizobaki kwa kweli nizitoe hadharani tena kwamba bwana, mzigo uliobaki kesho tumalize, watu wachanje kwa hiari, na nitamuomba Waziri Gwajima kama kuna chanjo zingine zimebaki katika mikoa mingine atatuletea Dar es Salaam baada ya mzigo huo kuisha kesho. Chanjo ni muhimu. Rais kachanja, mimi nimechanja, wote tulioko hapa tumechanja, balozi amechanja. Angalau tuna usalama na uhakika kwamba hata ikitokea basi siwezi kwenda kwenye maoksijeni, siwezi kuwa mahututi. Kwa hiyo tumeamua kwamba kuanzia kesho tuhamasishe kama tulivyohamasisha watu wakaja uwanja wa Uhuru wakachanja kwa wingi sana. Kesho ni siku muhimu. Mimi mwenyewe nitakuwepo toka saa 12 asubuhi, kwa sababu na mimi mwenyewe ni kiungo mchezeshaji wa kukodiwa wa timu ile. Nitaamka asubuhi kwenda kupasha pale asubuhi saa 8 tuna mechi na mabalozi. Kwa hiyo niwaombe wananchi, tumieni fursa hii adimu. Nimeona sasa kwenye vituo wengine wanachelewa, wanakuwa makazini, wanachelewa kurudi, vituo vimefungwa. Tukasema hii fursa, kila mtu anaenda uwanjani.